Karibu Harakati TV. Leo tuna stori tatu kubwa zilizotikisa vichwa vya habari wiki hii. Lakini kabla hatujaanza, hakikisha umesubscribe, like na kucomment ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu.
Na hii inakamataka sana wale wanaofanya kazi serikalini. Sitatoa siri za baraza la
Je, ni kweli kuna siri inaweza kuikomboa jamii lakini ikagharimu maisha ya anayejua? Na je, ni kweli kwamba haki inaweza kucheleweshwa kiasi cha kuhatarisha maisha ya mtu? Stori ya kwanza tuliyonayo ni ya huyu Padri Prosper Kessy. Padri huyu amezua mjadala mkubwa baada ya kusema kuwa kuna mtu ana siri nzito inayoweza kuleta ukombozi. Lakini cha kushangaza zaidi ni hiki, mtu huyo anajua wazi kwamba akitoa siri hiyo atapoteza maisha yake. Kauli hii imeacha maswali mengi kwa jamii. Ni siri gani hiyo ambayo inaongelewa hapa? Lakini je, ni nani anayehusika? Sasa tumsikilize padri alisema nini.
Maumivu ya kuishi na siri nzito moyoni. Na hii inakamataka sana wale wanaofanya kazi serikalini. Sitatoa siri za baraza la wale ambao mnafanya kazi serikalini, mtakutana na siri nzito, mtakaa nazo. Unajua kabisa ukitoa hii siri italeta ukombozi, lakini unajua ukitoa maisha hauna. Kwa hiyo unakaa nayo, Bwana nateseka, navumilia tu. Maumivu ya kukaa na siri nzito. Wewe unajisifu wanafanya kazi nani? Unajua siri. Unajua siri? Wewe unajua kuziweka inakuwaje? Hey. Tena unajua kabisa pengine tuashumu, natoa tu mfano, ni mfano. Jamani, ni mfano. Ni mfano tu. Unaangalia kwenye TV, unaona mama fulani analia, oh, namtafuta mwanangu. Lakini wewe unajua yuko pale, yuko sehemu fulani. Lakini umeutulia tu. Naweka siri la baraza la maaskofu, sijui la nani. Ni mfano, nimesema mfano. Mbona mmepoa kama mmemwagia maji mwenzenu? Mfano mgumu. Huko huko unaona mtoto, mama analia anatafuta mtoto wake. Lakini wewe unamjua, unajua alipo. Lakini kwa sababu unaweka siri, unatembea nazo. Siri, siri, siri itakutafuna.
Stori ya pili inamhusu Tundu Antipas Lissu aomba kesi yake isikilizwe kwa haraka. Stori ya pili kubwa inamhusu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, Tundu Antipas Lissu. Lissu ameiomba Mahakama ya Rufani ya Tanzania kuhakikisha rufani yake inasikilizwa kwa haraka. Ombi hilo linahusiana na kesi iliyofunguliwa Februari 24 mwaka 2029 katika Mahakama Kuu Masjala Ndogo ya Dar es Salaam. Katika maombi yake, Lissu amebainisha mambo matano. Jambo la kwanza, ameeleza kuwa amekuwa akizuiliwa kwa muda mrefu, jambo linaloathiri haki zake za msingi. Jambo la pili, Lissu amekumbusha tukio la mwaka 2017 aliponusulika jaribio la kuuawa kwa kupigwa risasi nyingi lililosababisha madhara makubwa ya kudumu kiafya. Jambo la tatu, katika barua hiyo Lissu amesema kwa sasa yuko chini ya uangalizi wa karibu wa madaktari na anahitaji matibabu ya mara kwa mara. Na jambo la nne, katika barua hiyo Lissu anasema kuzuiliwa kwake kumezuia kupata matibabu muhimu aliyopangiwa. Na jambo la tatu katika barua hiyo, Lissu ni kama anatoa onyo. Anasema kucheleweshwa kusikilizwa kwa rufani hiyo kunaweza kusababisha afya yake kuzorota zaidi. Ikumbukwe kuwa rufani hiyo imetokana na uamuzi mdogo uliotolewa na Mahakama Kuu katika kesi ya uhaini inayomkabili. Kwa sasa kesi hiyo inaendelea kusikilizwa mbele ya jopo la majaji watatu ikiongozwa na Jaji Justin Ndunguru. Lissu ameiomba mahakama ya rufani itoe mwelekeo juu ya uamuzi huo mdogo uliotolewa wakati kesi ikiendelea. Hizi ndizo stori kubwa zilizotikiswa vichwa vya habari weekend hii. Sasa swali ni kwako mtazamaji, unaonaje kauli ya Padri Kessy kuhusu siri ya ukombozi? Na je, unaamini mahakama inapaswa kuharakisha rufani ya Tundu Lissu kutokana na hali yake ya kiafya? Tuandikie maoni yako hapa chini nami nitayasoma na kukujibu. Usisahau kulike, kucomment, subscribe Harakati TV sasa ili uwe mtu wa kwanza kupata uchambuzi wa siasa na habari nzito kila siku.
Na niwape tu taarifa kwa mahesabu ambayo tumeyapiga na utekelezaji wa mradi wetu, huku mbele nitawapa taarifa. Tunategemea mpaka mwaka 2028 SGR kutoka Dar es Salaam hiyo imefika Mwanza. Watu watoke kwa SGR kutoka Dar es Salaam mpaka kufika Mwanza ifikapo mwaka 2028. Ikifika wakati huo tutakuwa tunaweza kusafirisha mizigo yetu kutoka Dar es Salaam mpaka kwenye bandari za nchi jirani kwa kutumia meli zetu, meli ya MGR na meli ya SGR. Meli ya SGR ambayo ina uwezo wa kuchukua mizigo mingi na inakwenda spidi kali. Hii meli yetu ikibeba mzigo inakwenda spidi ya kilomita 120 kwa saa. Ikibeba abiria inakwenda kilomita 160 kwa saa. Kawaulizeni wenzenu wa Dar es Salaam na Dodoma wanaosafiri tayari kutoka katika maeneo haya ya Dar es Salaam, Morogoro na Dodoma. Tayari mambo yanakwenda vizuri, na kazi ya ujenzi wa SGR inaendelea. Maanake kumekuwa na maneno miradi imesimama, hakuna paliposimama. Kama nilivyowaambia, kilomita 722 za Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma zimekamilika. Kilomita 341 za Mwanza Isaka tuko asilimia 68. Kilomita 368 za Makutupora Tabora tuko asilimia 15. Kilomita 165 za Tabora Isaka tuko asilimia 8. Kilomita 506 za Tabora Kigoma tuko asilimia 10 na wakandarasi wako site. Hivi ninavyozungumza na nyinyi, mobilization inaendelea kwa ajili ya Uvinza Msongati ili tuingie Burundi. Kazi inaendelea. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliamua uamuzi madhubuti wa kuhakikisha tunatekeleza hii miradi kwa pamoja. Ujenzi, utekelezaji wa SGR, na naomba waandishi wa habari mlieleze hili vizuri. SGR ndio mradi mkubwa kuliko miradi yote iliyowahi kutekelezwa na Tanzania tangu nchi hii imezaliwa. Huu ni mradi ambao utakapokamilika utagharimu dola za Marekani bilioni 12. Dola za Marekani bilioni 12 sawa na takriban shilingi trilioni 31. Ni uwekezaji mkubwa. Kwa hiyo mkiona inachukua muda ni kwa sababu pia na mzigo ambao serikali inaweka kwenye uwekezaji huu sio mchezo. Lakini ni uwekezaji ambao utaturudishia pesa, utajenga uchumi wetu, sio uchumi wetu tu, utaimarisha uchumi wa Tanzania na nchi majirani, Uganda, Burundi, Rwanda, Congo DRC, hata Kenya wenyewe. Kwa sababu kama unaweza kuleta mzigo kutoka bandari ya Dar es Salaam ukaja mpaka Mwanza hapa kwa SGR, tayari unaweza kwenda Kisumu, unaweza kwenda Port Bell Uganda, unaweza ukaenda nchi nyingine yote, kwa sababu tayari tumeshaunganisha miundombinu mingine na inaendelea kufanya kazi. Hapa hapa katika Ziwa Victoria pia tumefanya ukarabati wa MV Ukerewe. Na mnaweza mkaiona hapa nyuma yenu inaendelea kufanyiwa kazi. Tunafanya ukarabati huu kwa shilingi bilioni 7.5 mpaka